Wa mchezo siku hii ya leo?
Mimi sio shabiki ambaye napenda sana kulalamikia waamuzi. Tumeona nchi ambazo zimeendelea wametengeneza ile VAR ile. Kuna timu kabisa unaona kabisa hii ni offside au hii ni penalty, lakini unakuta mwamuzi anaikataa. Kwa refa wetu sisi hapa bado tuko nyuma sana, pia wale ni binadamu, mistake zinatokea kwa wakati wote, na refa ukiangalia ni binadamu, hasa kwa marefa wetu ambao wapo kwenye ligi hii kila siku tunalalamikia. Ni vitu ambavyo wanatakiwa wao kama wao wafanye maboresho kusudi kuifanya ligi yetu iendelee kuwa bora, kwa sababu ligi yetu sasa hivi inatazamwa na watu wengi. Watu wengi sasa hivi wanapenda sana mipira. Kwa hiyo mimi kwa upande wangu sio shabiki sana wa kulalamikia waamuzi. Leo mwamuzi anamlalamikia pengine amewaofa Simba au amewaofa Yanga, kesho wanaweza hao hao ambao wanalalamikia maamuzi wakimuofa hawezi kutaja zile jirasi zao kwamba leo mwamuzi alikuwa hivi. Kwa hiyo ikiwa kwa upande wako unaficha, ikiwa kwa upande mwingine utaongea. Mimi sio shabiki ambaye naweza nikamlalamikia mwamuzi. Ukisema ile Aziz Ki kwamba labda pengine ilikuwa penalty, hata Simba nao walikuwa wana uwezo wa kufaidika penalty. Kevin Kijili kuna faulu ambayo alifanyiwa mbaya, pia alikuwa anastahili penalty, kwa sababu penalty sio mpaka mchezaji umtoe damu, ni faulo eneo la box, na faulo yenyewe sio mpaka mtu achubuke, ni faulo ya kawaida. Tatizo inakuwa ni ndani ya box.
Ubaya Ubwela leo umeshindwa kufanya kazi.
Leo ndio mwisho wa ubaya ubwela. Yaani ndio mwisho wao, yaani imezima kama maiti.
Eh?
Ubaya ubwela kwisha. Goli ambalo alinifunga Aziz Ki limeniuma sana. Mfano offside. Hiyo ni kwamba huyu refa alikuwa anataka kumbeba kote. Lakini Mungu alivyo mkubwa, kwa kuwa wachezaji wa Yanga wote na viongozi wa Yanga wote wana vibali vya Mungu. Yaani ukiona ya kitu kinafanya vizuri chenye watu wengi, yaani ujue kwamba Mungu ameweka mkono wake. Mungu aweza kaizalisha da Yanga Afrika hata siku moja, kwa kuwa tukiangalia Nzengeli, tukaangalia Yao Kouassi.
Ndio. Kibu umemuona leo shetani?
Huyu Kibu, nawaulizeni wana Yanga. Mnaangaliaje mechi? Msikizeni kwa vyombo vya habari. Kibu ashai kucheza mpira akaukamata bila kudondoka. Ni mchezaji. Kibu akikamata mpira lazima adondoke. Popwe. Tumjaji nini? Kwamba ni mchezaji ni mdondokaji? Yule ni mdondokaji, sio mchezaji. Kibu siku akikamata mpira asipodondoka, mpige makofi. Yaani Kibu akikamata mpira anadondoka. Sasa hivi ana kilo 400. Ndugu waandishi wa habari, kikosi cha Simba nilivyokiona, kale kakipa kao kale ni bado. Tukiangalia ile namba 9 bado wafupi kwanza. Yaani siku ikiwa inanyesha mvua kapiga mvua inanyesha, wote watakufa na nani na baridi. Bado ni watoto, hata damu itembee vizuri kwenye nani mfirigisi. Si unaliona jitu kama Aziz Ki.
Azizi ulimuona Azizi?
Ndio maana kwambiaje jitu kama Aziz Ki, jitu pande la mtu lina miaka 19. Ukija kumwangalia Yao Kouassi, akikuangalia kama hoja mkoseno za ukalia. Ukiangalia Diarra. Hivi ndugu mwandishi wa habari, hiki kikosi cha Yanga tukiite nani sasa? Mimi naona dunia nzima hakuna kikosi kama hiki. Yaani unavyoongelea Yanga unaongelea dunia.
Wanasema mwamuzi leo amewabeba.
Alikuwa anataka kuwabeba lakini alikuwa anataka awabebe.
Ushindi wa mbeleko bwana.
Lakini Simba alichokisajili kwa Yanga, namshukuru kitu hiki, kashukuru kuzuia zile tano. Tano hazijaingia, lakini 3-4 na mzunguko wa kwanza Simba anapigwa 3-4. Yaani nishatoa maamuzi. Hii ndio Yanga tulikuwa tunaitaka tangu miaka kama 6 tulikuwa tunaomba Yanga iwe hivi. Yanga iwe hivi na imekuwa. Tuna idara tatu. Kwanza uongozi uko sahihi, kamati ya ufundi iko sawa, washabiki wa Yanga wote, kila Yanga hapo wapo, kila sehemu sasa tupo sawa. Yaani kama ni hela, kila mtu ana milioni 100 100. Washabiki wa Yanga wote wako sawa. Mashabiki ya Yanga yote imeshiba ikishangilia. Ya Simba, uwanja kama mnyesho mvua. Wana Yanga oye. Wana Yanga oye. GSM oye. Injinia oye. Makoro, na wapeni taarifa. Ndugu mwandishi wa habari, hivi kwa unataka kuniambia hivi Makoro leo hataharibika kisaikolojia?
Tumuulize saikolojia yako ikoje?
Leo uko mara ngapi?
Hatuwezi kuharibika kisaikolojia. Kwa sababu gani? Unajua tulikuwa tumetoka kufunga 5, tunakuja 2, sasa hivi tuko kwenye 1. Tunakuelekea ni Simba zamu yake ya kushinda. Kwa sababu anaonekana kabisa ile quality ambayo yuko nayo inaenda kupungua. Pengine ni kwa sababu ya ubora wa kikosi cha Simba. Lazima tumpe maua yake. Kocha wetu amekuja muda mfupi sana na pia amewatengeneza wachezaji wetu kisaikolojia kwamba hii ni mechi. Hata alivyoongea kwenye press ameongea kwamba hii ni mechi kama mechi zingine, pia ni mechi ya kawaida. Na ndio maana umeona sisi tumekosa muunganiko tu, lakini timu inacheza vizuri sana sana tena sana.
Ndio. Uchezaji wa leo umeleta mwangaza ndani ya kikosi chenu kuelekea katika Ligi Kuu Tanzania Bara.
Naam, mimi nakwambia hii timu ikishakaa kamwezi kamoja hivi imekaa sawa, tunaenda kuchukua NBC Premier League.
Mnashiriki sasa katika kombe la shirikisho.
Simba ndio bingwa mpya wa kombe la shirikisho.
Usiwadanganye. Usiwadanganye.
Naam.
Unatamba Wide.
Natamba sana kwa Simba yangu hii. Mimi nitanenepa, sijaumia sana matokeo ya leo kwa sababu ya kikosi changu.
Kombe lako ile hapa, kombe lako.
Ambacho nimekiona leo kikosi kizuri sana. Nasema siku zote Simba hafi, Simba analala. Hata Simba akifa tunaamini kwamba amelala usingizi. Simba akifa hapa huwezi kwenda kumtekenya hivi.
Mwalimu Fadlu Davids mechi zake ya pili za wazi.
Mechi ya pili ya wazi, umeona mechi ya kwanza tumeshinda. Mechi hii hapa ambayo ni mechi ya kiume naweza nikasema ilikuwa ni ngumu. Hata mashabiki wa Yanga wenyewe hawana ile furaha kama ilivyokuwa tarehe 5. Wao walikuja hapa walikuwa naamini tutampiga 7, tutampiga ngapi, lakini umeona imekuwa tofauti. Kagoli kamoja na kenyewe kwa mbinde hivyo hivyo. Lakini ndio hivyo, ndio mpira, ndio football. Kwa hiyo tunawapongeza.